Hapa ndani niko na Bwana Shabani, lakini niko na Marashi. Tutapiga mastori mengi sana hapa kwenye mashine digi digi vile video mgega OG. Bwana Shabani, tuanzie hapo.
Naam.
Shabani, leo ni siku ya kujiachia kabisa.
Ndio.
Mambo vipi kwanza?
Mambo fresh kaka.
Pole na mitihani ya baharini.
Nashukuru sana kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kubless kama hivi, basi nashukuru sana.
Naona kama itoshi kukaribisha mtu ambaye rafiki zake watano walifariki dunia kwenye maji.
Ndio.
Na wewe Shabani umeweza kuelea kwenye bahari ya Hindi, bahari ya Hindi kwa siku 7 mpaka kufika nchi kavu.
Siku 7. Naam. Na kwa msaada ambao sikuelewa ni msaada gani, nimekuja kujua ambao nishafika juu tayari.
Msikilizaji wa EFM, najua wiki nzima hapa tulikuwa tunaenda na simulizi yetu ya Bwana Shaban Omari, niko naye ndani live kabisa YouTube. Sasa hivi unamuona kwenye EFM Tanzania pale, unamuona Bwana Shabani huyo hapa, nimeketi naye, mwanajeshi. Okay, unafanya kazi ya uvuvi na baada ya siku ile, actually wiki iliyopita Ijumaa, mpenzi msikilizaji, hatukumaliza simulizi kwa hapa, tunazungumza tu mapema kidogo, alafu tukimaliza kuzungumza tutakuja kusikia moja kwa moja simulizi ambapo pale utakapokuwa umemalizia, kwa sababu siku ile kompyuta kidogo ilikuwa ina masuala ya mfumo.
Ndio. Ndio.
Sisi tunajua ndani yenyewe siri ya kambi. So bwana Shabani, umerudi kwenye kazi yako uliokuwa unaifanya.
Ndio, nimerudi kutokana na hali ya maisha kwamba kule nilivyoona mambo yametokea kama vile, basi nikaona sio kesi tena kurudi kule. Japokuwa kutoka kuna stress nyingi, mambo mengi, si unajua, lakini nikaona sio mbaya kurudi tena kule ili tujikimu kimaisha.
Kwa sababu ya maisha una plan B, ndio maana umeamua kurudi tena baharini, ama ungelipata njia nyingine usingerudi kutokana na kile kilichokutokea?
Kwa mimi binafsi ningepata njia nyingine, yani mbadala mwingine, tofauti na baharini, basi nina imani nisingerudi kwa sababu mambo ninayokutana nayo. Na hata hivyo sikuambia ndugu watangazaji. Ile siku kaka Livingstone Mkoi wakati ndo ananifanyia record ile, usiku wake nilipata ndoto moja ya ajabu sana.
Uliota nini bwana Shabani?
Labda tuendelee kumuombea ndugu yetu, nini kaka yetu Livingstone Mkoi pamoja na mimi mwenyewe na kutokana niliota yule mzee anamkimbiza Livingstone Mkoi ndani ya maji.
Sasa wewe
Sikuambia ndugu, sikumwambia mwenyewe.
sasa ngoja kwanza, ngoja kwa samani. Kama anaanza kumkimbiza Mkoi ambaye yeye ndo analeta simulizi hapa, huyo mzee ataacha kunikimbiza mimi Mgaigai, na mimi tena mbio sina.
Hapana, ngoja nimalizie hii.
Una maana gani? Unanitisha? Yaani hata kuimalizia naogopa sasa.
Hapana.
Hii simulizi kama tuikatishe, na ungeniambia mapema usingekuwa mgeni leo.
Usiogope kaka. Hapana, hapana. Unajua?
Watu watano wamefariki kwenye maji, wewe chupu chupu nchi kavu.
Ndio. Ndio.
Unaniambia umeota anakimbizwa Mkoi kwenye maji.
Lakini hakufanikiwa kwa sababu Mkoi na jinsi alivyo kama mnavyomjua kaka Livingstone Mkoi jinsi alivyo vile. Yule bwana, yule mzee akawa anamkimbiza. Sema mzee yule alikuwa anatumia mguu mmoja. Ana mguu mmoja.
Moja.
Kuna sehemu akafika kuna mvutano wa maji. Maji baharini kule kukiwa na mvutano wa maji, maji akiwa anaenda huku, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku, kunajitengeneza asili ya shimo. Baharini kuna mashimo ya maji ambayo yanazunguka namna hii.
Ndio.
Kwa hiyo
Mimi maswali yangu yote yasharuka hapa.
usijali kaka.
Usinifanye nikae kama niwe comfortable. Mimi mwenyewe ni binadamu na hofu kama wewe tu.
Hapana. Mimi nimehisi kwamba hii ni ndoto kama ndoto nyingine. Sijaamini kama kuna chochote.
Sasa kama aliweza kuwakimbiza nyinyi kwenye bahari, sisi tulikuwa nchi kavu tutakimbia vipi bwana?
Kwa sababu mimi mwenyewe nimeshaota ndoto nyingi kuhusu yeye.
Naomba tafadhali kwenye ndoto zako fanya juu chini nisiwe kwenye hiyo ndoto yako.
Usijali kaka.
Sasa basi, mimi binafsi nikiambia kazi ambazo naziheshimu kweli kweli, na leo nitaziweka wazi hewani, ambazo naona ni kazi ambazo, kazi zote ni kazi ngumu, ila kazi ambayo naona ni kazi ngumu kweli kweli duniani ni mbili, ziko nyingine, ila kazi ya jeshi na kazi ya ubaharia ni kazi ambazo binafsi yangu nasema hizi ni kazi ngumu, kwa sababu kazi zinazohitaji uhai unapohitajika au kifo kinapohitajika.
Kawaida. Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu ukizungumzia vitu ni swala la muda wowote tu pale unapohitajika.
Wote tu. Kama una beti tu yani.
Yaani ndio maana nikasema hizi kazi ngumu mbili ni ngumu. Yenye ugumu zaidi naijua. Mimi naogopa sana bahari. Yani nikienda sehemu nikiangalia sioni hata kisiwa, siko comfortable kabisa. Wewe umerudi tena baharini kwa sababu maisha yamekutaka uende huko.
Ndio.
Naamini kama angetokea mtu anasema basi tafuta kakibanda chako pale, kakioski upinde pinde mgongo, sidhani kama ungerudi tena baharini.
Ndio.
Na uhakika.
Na hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kaka. Yaani kama ningepata kisehemu kama ninavyozungumza, nisingerudi tena baharini kwa sababu si sehemu ambayo ya kuchezea. Yaani ningekwambia kaka, si sehemu ya kuchezea baharini. Baharini si sehemu ya kuchezea. Sisi madaiva ndo tunajua baharini tunakutana na nini na nini na nini.
Ukiangalia kimo chako na umri wako, na miaka mingapi ndugu yangu?
Na miaka 26.
26. Una dive na kibomba tu, una gesi wala nini?
Na dive. Sina gesi. Pima 10, pima 12 bila wasiwasi.
Jamani. Kwenye bahari zote nyeusi za rangi zote.
Hapana, bahari ya Hindi tu.
Yaani inamaanisha wakati mwingine kuna kina unaona weusi tu. Leo tutaijua bahari vizuri basi kupitia wewe.
Ndio.
Kuna vitu hatuvijui kwenye bahari vipo vinakutana nanyi.
Vingi. Kuna vitu vingi. Na ndio maana unashauriwa usiwe na pressure ukiwa diver. Yaani ukiwa diver hutaki kuwa na kitu kinaitwa pressure. Kwa sababu unaweza uka dive alafu ghafla bin vup likatokea kundi la samaki fulani wanaitwa dolphin. Wale dolphin unaowaona kwenye mapicha, kwenye kampuni wamebandikwa nini? Wale baharini wapo kweli. Wapo kweli, wanakutokea ghafla tu. Kwa hiyo una shughuli zako ile pap mguka hivi kundi ile hapa. Kwa hiyo lazima ushtuke. Lazima ushtuke sana. Na lazima kama una pressure basi una
Safari.
safari. Na mtu anapozimia lazima azame kwa muda masaa 3.
Unapozimia lazima uzame kwa muda wa masaa.
Lazima uzame chini, wakae chini kwanza. Saa 1, saa 2, saa 3 ndo vitu vyote vishajaa maji tayari, ndo unakuja juu.
Yani unajijua wakati umezimia huko chini au umeshaenda tayari hapo umeshafariki hapo. Hayo masaa matatu unapozungumza hivyo, kama unakuja juu ukiwa hai.
Yaani hapo hapana.
Unakuja juu ukiwa mwili sasa.
Ushakufa.
Roho ushaacha yani. Kwa hiyo watu wa afya watembelee sana, wavuvi wapime sana pressure.
Ndio.
It's just like funny question, lakini inaweza ikawa sio hivyo. Kuna viumbe ambavyo hatuvijui, hicho kiwa umevizungumzia. Mimi najua nyangumi ndio mkubwa baharini. Kwenye simulizi umetaja kiumbe ambacho ni kikubwa kumshinda yeye.
Ndio.
Sijawahi kumsikia na nimesikia kwako for the first time.
Kuna viumbe fulani wanaitwa chongoe.
Chongoe.
Chongoe. Kuna nyangumi na chongoe. Imezoeleka kwamba watu wanasema nyangumi ndo samaki mkubwa baharini. Hapana. Nyangumi si mkubwa kama watu wanavyofikiria. Bali chongoe ni samaki mkubwa sana.
Chongoe. Anafananiaje? I don't get the picture.
Chongoe amekaa kama unavyomuona dolphin.
Sipati picha.
Dolphin si unampata vizuri kabisa.
Na vizuri kabisa.
Kama unavyomuona dolphin ana tundu hapa juu ya kichwa. Kama unavyoona dolphin anavyopumua vile. Chongoe anakula kwa tani 7 za dagaa kwa siku hii moja.
Tani 7 za dagaa.
Dagaa mchele wale. Tani 7 anakula bila wasiwasi. Na ulaji wake akishaona kundi la samaki la dagaa lipo mbele pale, yeye anavuta maji yale. Akishavuta maji yale, maji yanatoka humu, dagaa linaingia ndani. Anatengeneza kama asili ya mkondo. Maji yanatembea si yanake. Maji ukiyavuta hivi si yanakuja. Kwa hiyo dagaa wale hawana nguvu za kubishana nguvu za dolfini, za yule chongoe.
Nasikia uvumi sana kwamba ukitaka kumvua pweza lazima unyoe vinyweleo. Sio tunazungumza kwa sasa, najiuliza kila siku nishinde saluni nianze kunyoa minyweleo yangu we nikamvue pweza.
Hapana.
Naona kweli uko soft na wewe unanyoa vinyweleo kumvua pweza, ama huo ni uvumi?
Hapana. Huo ni uvumi tu na watu jinsi wanavyofikiria, lakini hivyo vitu viko tofauti sana. Pweza hahitaji mpaka uwe na unyoe vinyweleo sijui nini. Pweza akiamua anavyoamua ndio hivyo hivyo. Yaani haina haja, vinyweleo havisaidii kitu. Yaani haina havitii vikwazo vyovyote vinyweleo. Vinyweleo unabaki navyo vile vile. Na kwanza tunapo dive lazima uvae nguo ambayo ndefu. Bodysuit. Na ambayo ina tight mikono kuanzia mabegani mpaka mikononi hapa. Kwa hiyo haina nini hiyo. Hiyo ni maneno tu.
Nahisi labda kwenye mamlaka ya hali ya hewa basi wavuvi watakuwa nao na mchango mkubwa sana, kwa sababu nyinyi hali za hewa mnazifahamu. Najua sasa hivi mvua nini na nini.
Ndio.
Sasa hivi mama anauza dagaa, sasa hivi mama yangu anasikiza genge, anajua ugumu wa dagaa kupatikana kipindi hichi cha baridi, kipindi cha mwezi katika uvuvi.
Ndio.
Kipindi gani? Kipindi kigumu sana baharini.
Kipindi kigumu ni kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Ikifika mwezi wa 9 kidogo mambo yanakuwa vizuri. Namaanisha huu mwezi huu kidogo mambo yanaenda kuwa vizuri. Ikifika mwezi wa 10 shwari, hamna tabu. Shwari mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ikifika mwezi wa 3 inaanza tena ndo vile vile inageuka. Baridi, mvua mvua, kwa sababu bahari haitaki mambo ya mvua mvua, mawingu nini, haikatai.
Samaki wanaenda mbali ama ni nini?
Mbali sana, wanakimbia mbali.
Samaki wanaogopa mvua tuseme.
Samaki wanaogopa yani mawingu, mawingu. Yaani kukiwa na mawingu bahari inakuwa kama inakiza. Kwa hiyo wale hawapendi kitendo kile. Huwa hawapendi kiza kiza, yani wanataka jua linawaka kama kawaida, alafu kwa hiyo ukiwa na kiza huwa wanakimbia mbali kwenye mikondo mikubwa mbali kabisa.
Hawapendi giza, wanatokea
Kwa hiyo wanakuwa na gumu kidogo.
chini huko. Kuna mikondo, kuna kama mikondo ya maji inapita.
Ndio.
Leo nitajua vitu vingi sana. Sasa kama wewe ni mvuvi inabidi muuza dagaa, muuza samaki wakitoka nje ndo tunawafahamu. Kama mimi mlaji tu mzuri, nadhani leo ni siku nzuri ya kujifunza vingi kuhusiana na bahari na mikondo yake na miujiza yake. Wanaongea watu wengi vingi sana, tutajibiwa leo kuhusiana sijui kwenye bahari sijui kuna nani, wanasema vibwengo sijui nini. Sisi tunatishana kwa sababu najua bahari ni 71%, ardhi ni 29%.
Vibwengo hapo. Ndio.
Kwa maana hiyo mimi naiogopa sana, hamna kitu nachoheshimu kama bahari, kwa sababu kule inawezekana kuna viumbe sisi hatuvijui.
Ndio, ni kweli kabisa. Kuna viumbe hatutowahi kuvila wala kuviona mpaka dunia inakufa.
Wewe ushawahi kukutana navyo?
Mimi nimekutana navyo baadhi, sio vyote. Kwa sababu sometime unaweza kukutana na samaki ambaye yani hujawahi kumuona na washavuliwa sana. Washavuliwa sana samaki ambao hujawahi kuwaona, samaki wakubwa kupita kiasi. We kaka Fido, ushawahi kumuona samaki anapaliwa na shoka?
Unampana shoka kutoa magamba.
Shoka. Wapo baharini samaki hao. Kwa sababu bahari ni kubwa sana. Bahari ni kubwa sana.
Kuna huyu samaki sijui watu wanamsingizia, sijui ni yupo kweli, naomba tusaidiane. Mimi naona hata movies zinaitwa mermaid, mermaid, na sasa baba mhudumu wa bar, barmaid au mermaid.
Ndio.
Ni kweli kuna samaki huyu wanasema wanamuitaje kwa jina la Kiswahili jamani? Mpaka na mimi najikuta najua huyu wanasema mwenye binadamu na samaki mnamuitaje?
Nguva.
Nguva. Ni yupo kweli?
Hapana.
Story tu za wanadamu.
Hapana. Hapana. Unajua kaka Fido, ngozi ya mwanadamu jinsi ilivyo ikikaa kwenye maji kwa muda wa siku 3 tu, basi tayari ishaanza kujenga crack na kutengeneza ukungu. Alafu na nywele pia lazima ziote mwani. Kuna kitu kinaitwa mwani kule baharini. Nywele lazima ziote mwani. Kwa hiyo wale nguva ukiwatizama vizuri, nywele zao ziko soft, ngozi yao iko vizuri, wanasidilia, wamevaa nini. Kwa hiyo ile ni wazungu tu, ni michezo yao ambao wanaamua kutuchezea. Ila nguva mwenyewe yupo original, huyo sio nusu mtu
Hapo umejaribu kutofautisha kati ya tamthilia zile na nguva mwenyewe. Mwenyewe yukoje?
mwenyewe. Mwenyewe ana asili kama unavyomuona, yani kama unavyomuona kuna wadudu fulani hivi wanapatikana nchi za nje huku British sehemu za baridi, wanaitwaje wale, wanatembea mpaka juu wale. Kama bata fulani hivi, wadudu fulani hivi wanapatikana. Alafu jinsi walivyo hasa kama vile unavyomuona au kama unavyoona dolphini kwa mbali. Ila yeye ana asili kama ndevu ndevu kidogo, alafu ana mfumo ukimwangalia vizuri.
Nishakuelewa. Anazungumzia wale ambao wanaitwa nini, wanako kama mikono yao milaini. Wanawahitaji wale. Wanakaa sana kwenye baridi kule, wanakaa juu ya ndio, kumbe ndio wale okay.
Yani sio wale, ila huyo mfano wake yuko kama vile, alafu ana asili kama ya maumbile ya kibinadamu.
Mfano ule
Ila hana kichwa cha mtu kusema mdomo nini macho kama hivi, hapana. Yeye ana ndevu hivi, alafu ana uso mbaya tu unatisha.
wa kibinadamu, wa kisamaki.
Hapana, uso wa kisamaki samaki, alafu hapa ndo ana asili kama ya maziwa hivi. Hata maumbile yake unaweza kufananisha, unaweza kufananisha maumbile yake ya.
Okay. Alright. Alright, nakuelewa bana.
Ndio.
Bwana huyo ndo nguva.
Huyo ndo nguva, lakini wale wazungu tu na wanatuchezea.
Kuna yule mmoja ana umeme kabisa. Yupo samaki ana umeme, ana shoti kabisa kali, anakuua.
Wenye umeme hao wapo huko. Hao wapo nasikia.
Ndio, huo tunamuita Kilele Messi.
Kilele Messi. Messi huyu, yani Kilele Messi ni jina lake yenyewe.
Kilele Messi. Maana Kilele Messi, hilo jina ukitafsiri vizuri utaligundua maana yake. Kilele Messi. Yaani maana yake ni kama kitu chenye shoti hivi.
Na kulelemesa.
Unajua.
Baharini yupo, sio unasema Brazil tu.
Yupo bali.
Naomba nishushie na Mirinda. Kuna Mirinda fruits, kuna Mirinda pineapple, kuna Mirinda orange.